Ni siku ya tatu mkoani Tabora, tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2025, CCM ikikamilisha kampeni zake mkoani Tabora zilizodumu kwa siku tatu. Hakika zilikuwa kampeni za kukata na shoka. Tabora ilitikisika na kuitikia CCM.
Let's go. Oh yeah, hey. Oh yeah, hey. Oh yeah. Mkimuona Mama Samia mwambieni si, mkimuona Mama Samia mwambieni si tuna.
Weka bendera juu wana Tabora, weka bendera juu, bendera juu, bendera juu, bendera juu.
Ukimuona Mama Samia mwambieni si tuna. Ukimuona Mama Samia mwambieni si tuna.
Wote mliopo uwanjani nyanyua bendera juu namna hii.
Ujumbe wangu ni mfupi tu, naombeni ndugu na jamaa, popote pale mlipo, msikiapo cheke naimba wimbo huu, napambana usiku kucha, rais wetu Mama Samia.
Ikishuhudiwa umati wa maelfu ya wananchi waliofika kumsikiliza Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya CCM.
Tabora oye! Wana Tabora hamjambo? Nashukuru sana.
Naam, wananchi wa mkoa wa Tabora wameielewa CCM.
Kila mikoa anatuletea lami, wengine kashapitisha. Kwa hiyo tunamsifia, aongeze mitano.
Anatusaidia kwa sababu kuna baadhi ambao sisi ni wanafunzi tupo shule, kwa hiyo anatusaidia kwenye jambo la ajira.
Mambo mazuri kama walivyofanya waasisi waliopita, na mama anafata nyayo zile zile, akikanyaga nyayo ni ile ile, hakuna tofauti.
Mwitikio wa wananchi katika kampeni za CCM tangu Dr. Samia awasili Tabora zimewatia shime wagombea ubunge katika majimbo mbalimbali ya mkoa wa Tabora kiasi cha kuahidi kuwatumikia wananchi kwa nguvu zao zote ili kuifikia azma ya maendeleo.
Na sisi wana Tabora tunakuomba Mheshimiwa mgombea, ikikupendeza tuwe na dampo la kisasa ambalo litatusaidia kuweza kutupa taka ngumu na zingine kuweza kusagwasagwa kama ambavyo wanafanya wenzetu.
Kwetu kule Sikonge bado umeendelea na kazi ya kumtua mama ndoo kichwani. Tunakushukuru sana. Leo hii sisi wakazi wa Sikonge kule vijijini zaidi ya asilimia 65 tuna maji safi na salama.
Agenda hii ya nishati safi, Mheshimiwa mgombea wetu, wewe ukiwa kinara namba moja Tanzania, Afrika na dunia, Watanzania na sisi wanatabora tumeipokea agenda hii ya nishati safi kwa kupikia kwa moyo mmoja na mkunjufu sana, na elimu ya nishati safi ya kupikia tutaendelea kuitoa kwa wananchi wetu. Hii agenda hii ni muhimu sana na Watanzania wameipokea, ni kwa sababu wewe mgombea wetu ni mama, una malengo kabisa ya kulinda afya za wanawake ambao hutumia muda mwingi jikoni kupika, lakini vile vile kupunguza vifo vitokanavyo na matumizi ya nishati yasiyo salama.
Makada wa CCM walioambatana na Dr. Samia wamewaambia wananchi wa Tabora kuwa waendelee kuiamini CCM na CCM ina kazi moja tu, kazi ya kuwaletea wananchi maendeleo.
Ukiacha fedha zilizokuja kwa mambo mengine, fedha zilizokuja kwenye miradi ya maendeleo haijapata kutokea kwa mkoa wetu wa Tabora toka 2020 mpaka sasa 2025, kuna fedha kiasi cha karibu trilioni 4.62. Hizi ni fedha nyingi sana kwenye miradi tu ya maendeleo.
Hiki unachofanya sio kampeni tu katika kutimiza wajibu wa mchakato wa kidemokrasia ambao nchi yetu imeamua kuusimamia kwa kumpa haki kila mtu. Unachofanya ni zaidi ya demokrasia.
Umeamua kutumia fursa hii kuendelea kuliunganisha taifa letu, kulifanya liwe moja. Leo ni ushuhuda. Tunaona viongozi wengi wa dini, viongozi wengi wa kimila, mpaka wapinzani tumewaona hapa. Hii ni ishara kwamba kwa nia yako ya dhati kuwaunganisha Watanzania kwenye mchakato wa maendeleo ya nchi yetu na Mtanzania mmoja mmoja ni jambo ambalo umelidhamiria.
Tulikuwa tunafanya kikao na katibu mkuu akiwa Zanzibar, kanda zote 11 kwa kuunganishwa na teknolojia ya kisasa kwa masaa matatu. Moja ya maelekezo ya katibu mkuu Dr. Asha Rose Migiro, kwanza ni kuwaomba wanatabora kutunza historia hiyo muhimu kwa chama chetu na nchi yetu kwa kuendelea kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi. Maelekezo ya pili ni kwamba kupitia mabaraza ya wazee na watu mashuhuri tuwaombe waendelee kuwashawishi Watanzania waendelee kuwa na imani na Chama cha Mapinduzi na waendelee kuwa na imani na mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwa ngazi ya urais. Na mimi sina mashaka mabaraza hayo ya wazee yatafanya kazi hiyo.
Funga kazi ya kampeni za CCM katika mkoa huu wa Tabora ni hapa katika viwanja vya Nane Nane Ipuli mjini Tabora.
Kuna maamuzi muhimu ya kihistoria yaliyofanyika hapa Tabora mwaka 1958 yaliyofanywa na mkutano mkuu wa tano kushiriki uchaguzi, maamuzi ambayo yalisogeza nchi yetu karibu na uhuru wake. Haya yote yanathibitisha kwamba CCM ina historia kubwa hapa Tabora. Mnara wa kumbukumbu ya uamuzi ule wa busara wa tano upo hapa Tabora hadi leo, mnara ambao unaonesha ukumbusho wa safari yetu kuelekea uhuru wa kisiasa. Leo nchi yetu inaendeleza mapambano ya uhuru wa kujitegemea kiuchumi. Tayari uhuru wa siasa tulishapata mwaka 1961. Leo tunakwenda na mapambano ya kujitegemea, uhuru wa kiuchumi, uhuru wa kujenga taifa lenye uchumi jumuishi linalotegemea na linalozingatia ustawi wa watu wote, na ndio maana tunasema kazi na utu.
CCM imejizatiti kuimarisha sekta ya kilimo na ufugaji katika mkoa wa Tabora, ikiwa ni miongoni mwa mikoa inayofanya vizuri katika kilimo na mifugo. Ni kwa msingi huo, ilani ya CCM imeeleza kikamilifu kuhusu sekta ya kilimo na mifugo katika ukurasa wa 43 hadi 45 wa ilani yake.
Kuna mambo kadhaa ambayo tutakwenda kuyatekeleza kwenye sekta zote hizo: afya, elimu, maji, umeme, kilimo. Na ninaposema kilimo ni pamoja na kilimo na ufugaji. Hata shughuli za uvuvi na zenyewe zinaingia kwenye kilimo. Kwa serikali yenu itaendelea kwenda kufanya shughuli hizo kwa nguvu kubwa kama tulivyofanya miaka 5 iliyopita. Kwenye sekta ya kilimo, na kuna maombi machache yamekuja hapa, tunakwenda kuweka mkazo. Kwanza tutaendelea na ruzuku zetu mpaka pale tutakapoona imetosha, lakini ruzuku zinaendelea. Mbolea, pembejeo, chanjo na mambo yote, ruzuku zinaendelea. Lakini tunakwenda kufanya maboresho ya minada, ujenzi wa majosho zaidi na kutoa chanjo zaidi. Kwa upande wa kilimo cha mazao, tunakwenda kuendelea na ujenzi na ukarabati wa skimu za kumwagilia ili wakulima waweze kuzalisha mara mbili ndani ya mwaka mmoja.
Dr. Samia amebainisha kuwa katika mkoa wa Tabora ataendelea kujenga barabara, kuimarisha huduma za maji, nishati, viwanda, ajira, afya, reli ya kisasa SGR, elimu pamoja na ustawi wa jamii.
Kuna miradi ya kitaifa ambayo inapita hapa Tabora. Kwa mfano, bomba la kusafirisha mafuta ghafi yatakayotoka Uganda kwenda Tanga. Mradi huu unapita kwenye wilaya za Nzega na Igunga, na mradi huu unakwenda kuzalisha ajira kwa vijana wetu watakaokuwa na sifa za kufanya kazi kwenye mradi ule. Lakini vile vile ujenzi wa reli ya kasi SGR ambao unatoka Makutupora kuja Tabora na Tabora kwenda Isaka. Mradi huu unapita maeneo ya Uyui, Tabora, Nzega, Urambo na Kaliua. Na kati ya maeneo haya kutakuwa na vituo ambao watu wanashuka na kupanda. Na kwenye maeneo ya vituo kule kutakuja maendeleo mbalimbali, biashara zitakazowekwa na sekta binafsi, lakini pia maghala ya kuhifadhi bidhaa zitakazosafirishwa na reli hii. Kwa hiyo hiyo ni ajira na fursa za biashara ambazo tungewaomba sana wananchi wa Tabora kutumia fursa hizo ili kukuza uchumi, kupata ajira na kuendeleza biashara. Swala jingine ndugu zangu ni miundombinu ya barabara mjini na vijijini ndani ya Tabora. Sasa niseme kuwa kitaifa tuliimarisha TARURA na kuongeza bajeti ya mwaka au mwaka huu wa fedha kutoka takriban shilingi bilioni 700 hadi trilioni 1 milioni 900, karibu bilioni 2 kwa TARURA, ili kufungua barabara vijijini na kujenga barabara za changarawe maeneo mbalimbali zitakazopitika kwa mwaka mzima, iwe jua iwe mvua, kazi ambayo TARURA wameifanya vizuri sana. Lakini niseme kwa hapa Tabora Manispaa, ninafahamu kuwa kuna malori yanayopita ndani ya manispaa kutokea mikoa mingine, na kwa vyovyote vile ndani ya manispaa tuna uhaba ufinyu wa miundombinu ya barabara. Hivyo basi nina furaha kuwajulisheni kwamba tunakuja na ujenzi wa barabara mpya ya mzunguko au ring road ya Tabora mji. Tumeshaifanyia tathmini barabara hii itakayokuwa na urefu wa kilomita 82 ili kuhakikisha magari yote yasiyokuwa na ulazima kupita ndani ya mji wa Tabora yanapita barabara hiyo ya nje na kwenda yanakoelekea. Tunataka Tabora yenye historia kubwa iwe na hadhi kubwa pia. Lakini katika hatua nyingine, ndani ya mkoa wa Tabora tunakwenda kujenga madaraja 133 katika barabara ambazo tumeziweka kwenye ilani. Kuna barabara kadhaa ambazo ziko kwenye ilani zinakwenda kujengwa. Barabara hizi zitakuwa na madaraja 133. Lakini pia tunakwenda kuweka taa za barabarani 2300. Kwa hiyo Tabora na wilaya za Tabora zitapata fursa ya kufanya biashara kwa masaa 24, kwa sababu umeme ni usalama, umeme ni mwanga. Umeme pia unasaidia kwenye uzalishaji. Kwa hiyo tunakwenda kuweka mataa ili vijana wetu hawa wapate fursa za kufanya biashara kwa masaa 24. Na barabara nilizozisema zitakuwa ni barabara za mkakati kama zilivyoombwa maeneo mbalimbali ambako tumezunguka. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo na maendeleo ya Tabora yaliyopo na yale tunayokwenda kufanya, niseme Tabora oye! Wana Tabora, nani kama CCM?
Na hiyo ndiyo CCM. Na huyu ndiye Dr. Samia Suluhu Hassan. Kazi na utu, tunazidi kusonga mbele.
Nataka nitoe shukrani kwa wana Tabora Uongozi wa chama mkoa na wilaya zote na wote walioshirikiana nao tunawashukuru sana. Tunashukuru kwa maandalizi mazuri, tunashukuru kwa mapokezi makubwa, tunashukuru wananchi kwa kujitoa kwa wingi kila tulikopita. Tunawashukuru sana.